Maua umelala? We Maua?
Hayupo.
Ah, ah.
Karibu.
Hii sauti kama naikumbuka.
Sasa unaitambua ushe kuiona wapi sauti au wapi umeisikia hii sauti?
Hii sauti bwana, nakumbuka juzi kati hapo ulikuwa na mjomba wangu Fabi, tulikutana sehemu.
Sasa umenijuaje kama ndo mimi?
Mi sauti tu, yani ni sauti tu ya mwanzo nikini najua kwamba
Sasa wewe hatari.
ndio hivyo tena.
Karibu sana.
Sasa mwenye chumba yake nitamkuta.
Mwenye chumba hichi ndo mimi, ila mhusika unayemtaka hayupo, ametoka. Kulikuwa kuna shida gani labda?
Wewe nani wake?
Mimi hapa ni mume wake.
Wewe ndo mume wake kumbe.
Eh.
Aisee, wewe umekubali kuoa mwanamke msumbufu. Unajua Maua msumbufu.
Sasa mjomba akakusumbua nini jamani?
Yaani Maua msumbufu kama Wakuria vile.
Kumbe Wakuria wasumbufu eh? Karibu sana mjomba.
Bwana wewe, mimi Maua namdai shilingi 2000.
Namdai?
Nilipita hapa majuzi, nilimpa nyanya chungu za 500, nikampa nini hizo bamia, nikampatia tena na nini vitunguu. Kwa hiyo alichukua huku viwili huku viwili, jumla 2000.
Ndio. Basi sawa, haina shida. Ngoja mimi nikugaie.
Nitashukuru sana.
Hii hapa 2000. Hapa 2000 hiyo mjomba hiyo.
Mjomba, unataka kuleta mambo ya Morrison na Yanga?
Mjomba si ni Morrison hapo. Mjomba bwana, mjomba wewe unaelekea Yanga eh?
Vi Yanga, sasa unaona kama nachezea mambo ya Morrison na Yanga, si buku hii.
Mjomba, mimi nimekupa 2000 hapo mjomba.
Bwana, hii buku bwana.
Mjomba unajua unanitia mashaka, alete nikubadilishie kama hiyo buku lete.
Subiri kwanza. Hii buku bwana, uko wapi? Chukua bwana.
Mama.
Na mjomba unataka kunifanyia usanii hapo hapo?
Hii hapa hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapa hii. Hii. Hiyo na shilingi ngapi? 5000 nige change sasa.
Sasa ndio 2000 sasa. Hii ndio 2000.
Mjomba unajua unanitia mashaka sana ujue na macho yako.
Sasa ndio 2000. Hii ndio 2000. Sasa mimi nisio na maneno mengi kama chiriku.
Ndio.
Acha mimi niwahi.
Mjomba, mimi kitu kimoja nataka uniambie. Hebu nipe siri ya mafanikio. Wewe unazijuaje hela kwanza? Kwamba hii shilingi ngapi na hii hapa shilingi ngapi?
Mjomba, yote mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu ndo akanipa upofu, Mungu ndo akanipa tena ufahamu. Ndio hivyo.
Kweli sana mjomba. Haya bwana.
Haya.
Hiyo mipango ya Mungu kweli.
Haya, sasa acha mimi niende.
Kwa hiyo unapitia huku, unapitia huku mbele.
Mimi itabidi nipite huku.
Basi sawa, haina shida mjomba. Sema mjomba unanivuruga. Yaani sikuelewi mjomba.
Hamna.
Mjomba unajua utakuwa unaona wewe.
Hapana ndugu yangu. Nisaidie kunivusha.
Inua mguu hapo. Inua mguu hapo, inua. Inua. Inua huo.
Hii sio blausi.
Iko wapi?
Ili nigusa.
Mjomba utagusa vitu vingine havigusiki. Na huo hapo inua.
Kumbe underskirt. Haya.
Inua na huo.
Haya, asante.
Mjomba, salamu zimefika bwana.
Haya, subiri mimi niwahi.
Haya, pole sana lakini.
Haya, haya. Haya, nyanya chungu, vitunguu. 500 fungu. Haya, nyanya chungu, vitunguu 500. Naona kumekucha.
Kumekucha mme wangu na makucha yake.
Sasa mke wangu, mimi bwana nataka kuna hela moja nimeipata hapo, nataka niende kanunue TV.
TV tena mme wangu? Sasa TV ya kazi gani?
Sasa mke wangu TV ina maana wewe utakuwa mwangaliaji, mimi nitakuwa msikilizaji. Sawa? Kwa sababu nimefikiria hivi kwamba mimi najisikia vibaya napofika hapo, wewe ni sikukuti, nikiuliza mara umeenda sijui kwa Mama Rebeka, umeenda kuangalia season, mambo yenu ya season sijui hayo. Sasa mimi najisikia vibaya, na ukiangalia kwamba wewe ni binadamu, sikutendei haki.
Hamna ubaya mme wangu, lakini mimi nilikuwa naona kwamba ile redio ndani inakutosha, Taifa Habari, michezo, si ni wewe vyote unasikiliza kwenye redio? Kwa nini lazima ununue TV uwe unasikiliza kwenye TV?
Bwana, naomba unielewe, sawa? Kubishana sana mimi sitaki. Nataka ninunue TV, wewe utakuwa mwangaliaji, mimi nitakuwa msikilizaji, naomba unielewe. Hawa unakazania huku kwa kina Mama Rebeka una mabwana zako eh? Nakuuliza una mabwana zako?
Naomba nisikilize, tusifike mbali.
Usilete upumbavu hapo.
Huo ni uamuzi wako, umeamua kununua TV, nunua. Mimi sikuzuii. Kama umependa kununua TV, mimi nakwambia kila laheri.
Utaenda ukipata hiyo pesa nenda kanunue. Wala sikukatalii.
Haina haja ya kuniombea kila la heri. Hapa ugali wa mchana tukisha kula mimi na wewe Kariakoo kwenda kuangalia TV, tunarudi na TV hapa.
Sawa, sio mbaya.
Sitaki mitubishabishane kwenye mambo ya maendeleo. Maendeleo si wetu wote hapa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, jambo lingine. Nataka nifungue genge.
Genge.
Ehe, ile genge sasa nitajaza kila kitu, vitunguu, nyanya, karoti, yani mazagazaga kibao. Ila sasa muuzaji nataka awe kaka yako, nitamweka kaka yako.
Haya leo makubwa. Ukisikia leo makubwa ndo haya. Mara la TV, mara genge. Genge tena ufungue genge, mimi nilikuwa nasema hapa alhamdulillah, unafungua genge, unakaa mwenyewe, manake ile midomo ya watu mtaani itapungua. Kwa sababu watu wote wanaona kwamba mimi sina akili, nataka kukaa hapa nyumbani wewe ukazunguke. Sasa leo unavyoniambia nafungua genge, mimi nikasema na Mungu asante. Huyu mtu leo kaamua kukaa chini. Unamweka tena kakangu.
Sasa, unajua nisikiliza kwa nikwambie kitu, sawa? Mimi nina matatizo na yule kakako pia ana matatizo yake. Sisi walemavu, sawa, inabidi sisi wenyewe kwa wenyewe inabidi tusaidiane. Hivi tukisubiri mtu mzima mwenye miguu yake, mwenye macho yake, mwenye atatusaidia nani? Si atatusaidia, sawa? Mimi niko na kwa sababu mwenzangu pia shemeji ana matatizo fulani, sawa? Hacha tu nimweke sehemu moja akae atulie. Mimi mwenyewe na ndugu kibao Morogoro, sawa, lakini ukiangalia wao na uwezo wao, na kwa sababu simsaidie shemeji yangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila mimi nilijua kabisa kwamba wewe unafungua genge ili ukae mwenyewe upumzike. Unamweka kakangu, yani sipati picha hiyo kakangu itakavyokuwa. Watu mbona watapata shida? Mtu atataka kitunguu atapewa nyanya. Ila sio mbaya mume wangu, umewaza wazo zuri tu. Kutokana na nini ujue? Pia itamkwamua na yeye mwenyewe kwenye maisha, kwa sababu akizunguka huko nyumbani pakiwa pakavu anakuja hapa pa kutaka ugali, utakuwa umemsaidia. Na vingine mimi najua kwamba atajimekimeki, hata kuoa ataoa. Maana akioa tu itakuwa salama.
Hamna, watamuelewa tu. Mimi mbona wanaongeaga nao sometimes wananisumbua, lakini hivyo tunaelewana. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Mimi na ndugu zangu Morogoro kwa lakini nashindwa kwenda kuwachukua kwa sababu wao pia wanajiweza, wao ndo hivyo. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo naamua kumweka kaka yako.